Hiyo. Nikiendelea mbele, jopo la madaktari toka hospitali ya taifa Muhimbili waliofanya uchunguzi wa afya ya kijana Said Ally aliyetobolewa macho yathibitisha kutokuona tena katika maisha yake. Makrina Sovela na taarifa zaidi.
Ni kitu kigumu sana wakati nimekutana nacho. Nilikuwa najua ipo siku nitakufa, ila sio ipo siku nitatobolewa macho. Nashukuru Mwenyezi Mungu kuna kitu anataka kunionyesha.
Ilikuwa nuru kila siku inapoitwa leo, lakini ghafla giza nene likatanda kwa kijana Said Ally, kijana mchapakazi na muhimili mkubwa katika familia yake, mtu asiye na hata chembe ya huruma na utu kama binadamu, kwa kutoboa macho yake na kumfanya kutokuona tena katika maisha yake. Huu si msiba, ila ni wingu zito la maumivu ya uchungu kwa kijana Saidi na ndugu zake. Ilianza kama hadithi na baadaye kuwa ukweli thabiti uliokaa vichwani mwa Watanzania wengi wakitaka kufahamu ripoti ya madaktari ambao walikuwa wakimfanyia uchunguzi, huku wengi wakiwa na shauku ya Saidi kuweza kuona tena. Na sasa ripoti imewekwa mezani kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na majibu yake ni haya.
Kwa utaalamu uliofanyika na daktari wetu ametueleza hapa, hakuna namna tena ya Saidi kupata kuona, kwa sababu mtu aliyefanya kile kitendo aliharibu kabisa. Daktari hapa ametumia mfano mmoja wa balbu, jinsi inavyokuwa na zile nyaya, sababu umeme unapita kwenye zile balbu kuweza kuleta zile nyaya. Sasa bwana ameng'oa na akaharibu kabisa na mawasiliano kati ya mishipa ya zile fahamu za macho kupeleka kwenye ubongo. Kwa namna yote imeonekana hatuna namna yoyote ya kumfanya Saidi apate kuona tena.
Ni majibu yanayozidi kukatisha tamaa na kutonesha kidonda kikubwa ambacho tayari kilianza kusahaulika na huenda hata kumuathiri kisaikolojia kijana huyu. Wahenga wanasema msaada wa kweli si kumsaidia mtu kipesa, ila kumwezesha namna gani anaweza kumudu maisha yake bila kuwa na tatizo lolote lile. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam tayari imejitoa kumsaidia kijana huyu kwa sehemu.
Sisi kwa upande wa serikali ya mkoa tutatafuta kupata kiwango cha pesa ambacho tunafikiria kitaweza kumsaidia kwenye mtaji wa shughuli alikuwa anafanya. Bahati nzuri Saidi kaniambia mdogo wake mwenyewe alikuwa anafanya naye kazi, alikuwa anamuelekeza. Kwa hiyo mdogo wake anao uzoefu, anajua baadhi ya mambo mengi ambayo alikuwa anafanya na kaka yake Saidi, lakini pia mke wake yupo. Kwa hiyo tumwambia mwajiri wao ni Saidi. Kwa hiyo kazi yao kubwa ni kuhakikisha kile ambacho tunamsaidia Saidi ili aendeleze shughuli zake za kibiashara, kusukuma magurudumu mbele ya maisha yake. Kwa hiyo wao watakuwa sehemu ya msaada kuhakikisha wanamuunga mkono. Kwa sisi tutatafuta milioni 10 kama sehemu ya mtaji ya kumsaidia Saidi ili Saidi awekeze kwenye biashara alionayo ya saluni na biashara atakayoweza kuona inafaa.
Tayari ni kumbukumbu iliyoota sugu katika fikra za Saidi na hivyo haiwezi kusahaulika kamwe katika maisha yake, kwani hujafa hujaumbika. Na sasa Saidi anaanza upya kujifunza mfumo mpya wa maisha.
Nimepokea taarifa hiyo kwa majonzi sana na nimeumia sana, kwa sababu katika maisha yangu huwa nilikuwa najua ipo siku nitakufa, ila sio ipo siku nitapigwa visu na kutolewa macho. Kwa ustaarabu wangu na kwa kazi zangu ninavyojituma na kwa kila mtu, mimi ni rafiki yangu. Napenda kumuona anaendelea, mimi nimuulize amefanikiwa vipi, mimi anieleweshe katika maisha yangu. Na nimeumia sana kwa sababu tayari amenizima ndoto zangu nyingi sana.
Jiji la Dar es Salaam limekuwa na vijana wengi ambao hawana ajira maalumu na wengine hawajulikani hata wanafanya kazi gani. Eneo la Buguruni ni miongoni mwa maeneo yanayoogopwa sana na wananchi kutokana na kuwapo kwa vitendo vya uhalifu kama huu. Ni vyema sasa jeshi la polisi baada ya kumkamata mtuhumiwa ambaye anajulikana kama Scorpion wajue bado kuna mascorpion wengine mitaani, na hivyo kupaswa kufanya msako wa kuwasaka kila kona ya jiji ili kuhakikisha wananchi wanakuwa na salama na kuondoa hofu ambayo tayari imetanda katika akili zao. Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.